Usitoke nje, usitoke nje ya hiyo chemba kabla haujaona sign. Usitoke nje ya hiyo chemba. Maana mtumishi alimwambia, nimeona kawingu kadogo kama kiganja cha mkono wa mtu. Mtumishi wa Mungu akasema, ndio hiyo sasa. Ndio sasa mvua itaanza kunyesha. We kabla uondoke ile maombi ulikuwa umeona nini? Uliza jirani yako, ulikuwa umeona nini? Ulikuwa unaenda kesha kila Friday. Uliacha, ulikuwa umeona nini ndio ukaacha? Ulikuwa unakuja fellowships na Tuesdays na Fridays. Hauko una miss. Ulikuwa umeona nini ndio ukaacha? Ulikuwa unakujanga kanisani saa 2 kamili inakuta umeshaingia. Uliona nini ndio ukaacha kuja kanisani mapema? Ulikuwa unatoa tithes kwa uaminifu. Sema mimi lazima nimtolee Bwana, niko na agano la Bwana. Pesa yangu ya tithes hata hakuna mtu anaweza gusa. Ni heri hata tulale njaa kwa hii nyumba, lakini pesa ya tithes hiyo haiguswi na mtu. Uliona nini ndio ukaacha kutoa? Bwana asifiwe sana. Bwana akurejeshe mahali pako. May the Lord restore you in Jesus' mighty name. Moses alingojea, yani John the Baptist alingojea mpaka wakati wake. Na akageuza jangwa ikawa kama city. Akageuza jangwa likawa kama watu wakajaa huko, wakamuuliza, tufanye namna gani na sisi? Tufanye namna gani na sisi? Jesus waited. Hata akiwa na miaka 25 hakusema ati he waited, alingojea tu. Akasema mpaka appointed time ya Mungu ikifika ndio nitaanza kumanifest. Unafikiria Yesu kama alikuwa na miaka 25 angeanza kuhubiri injili? Angeanza na injili ingeanza, lakini appointed time of God. Watu wengi tunategemea, tuna expect muujiza before the time of God. Bwana asifiwe sana. You are expecting before the time planned. Wakati umepangwa labda bado miaka 5, na wewe unaanza kuvunjika moyo, unasema sasa labda ningekuwa na nyumba yangu, ningekuwa sasa niko na mume, napanda kwa gari yetu hapo tukienda mzuri, tukienda kanisani napanda. Lakini kumbe uko na miaka 5 mbele. Na ukiruka mbele ya time yako unaweza ona shida. Kuna mahali nilisema ya kwamba hata mtoto, principle ya kubeba mimba inasema unabeba mimba miezi ngapi? Mtoto akifanya makosa aruke nje kabla ya miezi 9 anawekwa kwa incubator. Na ambapo hakuna mahali unaenda, kaa hapa. Watakuwa ana manage, wanaangalia, wanampatia chakula kupitia kwa pipes. Wanaangalia kama anaendelea mpaka ile muda yenye sasa anaonyeshana ya kwamba huyu sasa anaweza toka nje ya incubator, ndio anamtoa. Hata Mkristo iko hivyo. Ukijiita apostle leo utoke uanze kusema mimi ni apostle, watakuweka kwa incubator ya kiroho, utang'ang'ana na hiyo apostle mpaka ile siku Mungu amesema itokelezee. Uliza Musa, Musa alijaribu akatoka nje kabla ya wakati wake. Alispend the wilderness 40 years. Bwana asifiwe sana. Alikaa kwa Jethro miaka ngapi? Kwa sababu alitoka mapema. Alitoka mapema aje? Alikuwa anajua kuna mwito wa kuokoa wana wa Israeli. It was inside him. Hata kama alikuwa mtoto, hata kama mama yake alimwambia alizaliwa kwa Farao, lakini ndani yake alijua ya kwamba hawa watu mimi ndio nitawasaidia. Ndio maana alikuwa na hasira wakati anaona wanadhulumiwa. Na akaruka nje kabla ya wakati, akaua mtu na akamzika. Bwana asifiwe sana. Akaua mtu na akamzika. Sasa ikabidi akimbie kwa jangwa. Na Mungu akamwambia, kwa sababu umeruka nje mapema, wewe utakaa huku miaka 40 kwanza mpaka ile wakati ifike. Ndio sasa uende uwaokoe. Kuruka nje mapema ni shida. Bwana asifiwe sana. Ni shida. Unasikianga aje ukisikia mama anakuambia ati mtoto wangu ako incubator hospitali? Unasikianga aje? Uchungu. Sasa huyu mtoto ana manage namna gani? Hata mjui kama ata survive. Si wengine wanakufianga huko. Niseme alikuwa anabakisha miezi 2 azaliwe. Sasa atamweka hapa miezi 2. Unachoka hata na hiyo hospitali. Ni heri hata angekaanga kwa tumbo utembeange na yeye usema huyu bado anakuwa kwa. Siku ya kuzaa ikifika nitabeba niende na yeye nyumbani. Kuliko kumzaa alafu abaki hapo kwa chupa. Mungu akufunue macho ujue wakati wako wa kumanifest in Jesus name. Kwa sababu siku ya leo watu wanakimbia sana. Mtu akionyeshwa tu maono ameshainuka. Ameshatengeneza billboard, ameshafungua kanisa, ameekelea hapo Fire Glory Ministries. Mpaka hiyo poster ina fade, hakuna washirika hata 20 wamekuja. Anaweka ingine. Ina fade. Unaanza kusema kwani Mungu hakunionyesha mzuri? Ulienda mbele ya wakati. Ni kweli Mungu alikuonyesha kuweka biashara fulani mahali fulani. Lakini sasa usiweke biashara juu uko na pesa. Ask God for the right time, because hizo vitu zina work together. Right time, financial stability, Kuna doors, kuna wateja ambao Mungu analeta at that time. Kuna watu pillars Mungu ataleta kusupport hiyo vision ili isimame, because hakuna vision inaendanga bila watu wa kusimama nayo, na ni Mungu ndiye analeta watu. Biblia inasema kwamba wakati David alikuwa in the cave of Adullam, watu walijitokeza kuja kumsaidia kupigana vita. Wengine wakakuja wenye wanajua hata kukunja uta. Wengine hata macho yao inakaa kama ya simba, akikuangalia mara mbili unatoroka. Mungu akatumia David kumsaidia kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akutumie watu katika jina la Yesu Kristo. Wakati wako Bible inasema kwamba ukifika Mungu atatuma watu wa kukusaidia. Ati kila kitu ukisema watakuwa anasema yes Lord, yes Lord, yes Lord. Lakini ukikimbia kwenda kufanya kama Mungu hajasema, utakuwa unasema anakuinukia, sema sasa huyu anatuambia nini? Anaenda kutengeneza sako anakuongelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshaona makanisa paka washirika wanapigania kwa madhabahu. Ndio sasa nini inaendelea? Pastor anapiga bibi kwa madhabahu. Unavurugana hapo kama nini? Unasikia mama kanisa sijui alisengenya huyu, naye chair lady sijui akasengenya youth, naye youth sijui alilala na nani, sijui mzee kanisa naye sijui alikopa pesa ya fulani akakataa kurudisha, wakatusiana huko kwa barabara. Yaani masarakasi ni nyingi. Confusion out of confusion. Because time haikuwa imefika. Rise on your feet na uambie Bwana, nataka unirejeshe mahali pangu pa kukungojea.